Heshima na mamlaka.
Pokea heshima zote.
Twanyenyekea kwako Yesu, ili utende, maana wewe ni Mungu.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana.
Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru.
Amen.
Wamama, nisikie vigelegele ya Yesu. Wamama, vigelegele. Amen. Mungu amani awabariki. Tuketi. Nimesema wamama maana wamama ndio wanajua kupiga vigelegele. Hallelujah. Amen. John 1:1. Watoto. Hey, Sunday school. Mko hapo? In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Wamama, Kiswahili hamjafungua. Hapo mwanzo kulikuwa kwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Na ukiweza kusema kwa lugha yako sema. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu. Ina maana neno lilikuwa kwa Mungu
Oh yes.
na neno alikuwa ni Mungu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nikafurahia mtumishi alipoguzia kuhusu neno, nikajua Mungu alikuwa amekusudia na ameandaa ili neno siku ya leo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo neno ni Mungu. Neno ni Mungu. Ukiwa na neno ndani yako uko na Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Kama uko na neno la Mungu ndani yako uko na Mungu. Nifungulie John 14:23. Na wale tulikuwa asubuhi tulisoma hapo tukaambiwa tusome from 10, from 7 to 13, lakini mimi nitaenda 23.
John 14 verses 23.
Ehe.
Neno la Bwana nasema, Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
Haleluya.
Amen.
Mtu akinipenda atalishika neno langu.
Yes.
Na Yesu anasema Yesu pamoja na Baba watakuja watakaa ndani yako.
Aha. Amen.
Ni wakati umelishika neno.
Yes.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo ukishika neno la Mungu na Yesu na Baba watakuja watakaa kwako.
Amen.
Leo hii Yesu na Mungu wamefanya makao kwako.
Mm-hmm.
Utakosa nini?
Hakuna.
Haleluya. Ni nini itakaribisha Yesu kwako leo?
Amen.
Halo?
Halo.
Ni nini italeta Yesu kwako?
Neno lake.
Neno.
Amen.
Baba kati, neno. Haleluya.
Amen.
Wakati uko na neno umekaribisha Mungu Baba na Yesu.
Oh yes.
Watakuja, watakaa kwako. Inasema tutafanya makao kwake.
Ndani kwake.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Mimi ninapenda kusifu Mungu sana. Na hata katika sifa naweza anguka hata chini nikisifu Mungu.
Mm-hmm.
Lakini kando na sifa, ndani yangu kuna neno la Mungu.
Aha.
Unapomsifu Mungu, msifu na neno lake liwe ndani yako.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Daudi akasema neno la Mungu ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu.
Amen.
Ukiwa na neno la Mungu ndani yako, turudi pale John 1. Ukiwa na neno la Mungu ndani yako kuna nuru.
Yes.
Neno ni nuru.
Amen.
3.
Yohana 1 mstari wake ni wa 3. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye halikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu.
Nuru ya watu.
Haleluya.
Ndani ya neno mlikuwa na uzima,
Mm-hmm.
na huo uzima ulikuwa ni nuru ya watu. Kwa hivyo neno la Mungu likiwa ndani yako kuna nuru Toka ndani yako.
Amen. Amen. Amen.
Na inamalizia ile ikisema
Ine nasema ndani yake ndimo nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza.
5, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza.
Amen.
Giza haitakuweza kwa sababu neno la Mungu liko ndani yako.
Amen. Amen.
Na Mungu ni nuru. Kwa hivyo neno likiwa ndani yako uko na Mungu.
Yes.
Na ukiwa na Mungu, giza haliwezi likakaribia nuru.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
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 Napenda sana watoto wa Mount Zion, na ninaomba mnunulie watoto the Bible. Kama uko na Bible, mtoto wako awe na Bible. Unaona huyu Su ako na Bible. Wako na vitabu na kalamu. Jaribu tu uwe na Biblia na kitabu. Kitabu itakusaidia wakati unaandika neno. Huwezi kusema unampenda Mungu na huna neno lake. Mpaka uwe na neno la Mungu. Mungu ni neno.
Oh yes.
Usipokuwa na neno, hauna Mungu ndani yako. Hallelujah.
Amen.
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 Kuwa na kitabu chako na Biblia. Andika tu. Ukifika nyumbani unaweza kusahau, ufungue kitabu. Leo tulisoma kitabu fulani. Jaribu tu. Neno la Mungu kadiri linavyokaa ndani ya moyo wako, maisha yako, mwanga inaendelea kuchaa ndani yako.
Amen.
Nuru ya Mungu inaendelea kung'aa ndani yako.
Oh yes.
Nuru ya Mungu inaendelea kung'aa.
Amen.
Na hakuna mchawi anaweza roga mahali kuna nuru.
Aha.
Nani kaona mchawi akiroga kwa nuru?
Na.
Wanajaribu wasime hata mataa.
Kweli.
Hawawezi. Wakitaka kukuroga nuru yako inawazidi, wanasema huyu hapa.
Aha.
Maana nuru yako ni kubwa.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ni wakati uko na neno. Bwana apewe sifa.
Amen.
Nikikuzia mwenye ako kando yako mwambie, shika neno la Mungu sana kuliko chochote. Jifundishe neno. Na umwambie hii neno tumesoma leo. Kienda nyumbani. Msisahau, wewe sioni ukiambia mtu. Unajua maana ya kukaa mbele ni nini? Maana ya kukaa mbele ninawaona wote. Ndio maana hatuwahubiri tukiwa nyuma. Tunawahubiria tukiwa mbele. So ninaona mle hajaambia mtu. Huyo umemwambia. Wewe gusa mtu mwambie hii neno imehubiriwa leo. Ushike. Na ukienda nyumbani usisahau na usome kwa jina la Yesu. Wewe kama asikii, tingiza kichwa chake, maana nimekupea ruhusa. Tingiza kichwa chake tu. Haleluya. Neno nisomee Marko 16. Niwapee faida ya neno la Mungu.
Marko 16.
Mstari Marko 16 kuanzia 15.
Marko 16 kuanzia aya yake ya 15. Akamwambia, enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Haleluya.
Amen.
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 Yesu mwana wa Mungu alipokuja ulimwengu akawachagua wanafunzi wake 12.
Yes.
Mmoja akamsaliti, na yule msaliti baadhi yao alikuwa ni kazini ya Yesu. Alikuwa ni Kwa hivyo adui wa mtu ni wa nyumbani mwake.
Kazi ni yake. Nyumba yako.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Maandiko inasema akawachagua tena shara, akawatuma, akawaambia nenda kama ninavyohubiri leo. Akasema nendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aya,
Yes.
Wewe ndio kiumbe leo ninayehubiria Injili.
Aha.
Leo ujue faida ya kushika neno la Mungu.
Amen.
Akasema nendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Aha.
Na wewe kiumbe, sikia sasa, inakuambia hivi: aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Amen.
Ewe kiumbe cha Mungu ninayekuhubiria leo, ukiamini Injili hii ya Yesu utabatizwa na utaokoka.
Amen.
Asiyeamini neno la Mungu atahukumiwa.
Aha.
Hukumu yaja.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukiamini Injili tunayohubiri sasa utaokoka. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na neno nasema aaminie na kubatizwa. Sasa nataka kuambia turudi katika Luka 3:15. Niseme maana ya kubatizwa.
Luka 3:15.
Yohana akasema,
Yohana akasema basi watu walipokuwa wakingojea yakatokea wote wakiwaza mioyoni mwao habari ya Yohana kama labda yeye ndiye Kristo. Yohana akajibu akamwambia wote, kweli mimi nawabatiza kwa maji, lakini yuaja mtu mwenye nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kuilegeza kidamu cha viatu yake.
ya viatu yake, yeye atawabatiza na kwa moto.
Yeye atabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Yohana alibatiza ubatizo wa maji, lakini Yesu alipokuja, Yohana akawaambia yeye atawabatiza katika ubatizo wa Roho Mtakatifu na kwa moto.
Amen.
Hiyo ndio ubatizo wa kwanza. Ukiamini utabatizwa ubatizo wa Roho Mtakatifu na kwa moto.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na wale wanaamini, ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo.
Pepo.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Wewe ambaye umeamini neno la Mungu, wakati mtu anaamini anabatizwa, kuna ubatizo wa maji, kuna ubatizo wa Roho Mtakatifu na kwa moto. Sisi watu tunabatizwa kwa maji mengi. Nashukuru Mungu sasa kuna mikakati. Tutawatangazia kupelekwa kwa maji mengi na tumbukisho ndani ya maji. Umeamini, nimeokoka. Akiokoka anabatizwa. Lakini Yesu